Aliyekuwa mkurugenzi wa mradi wa usafirishaji wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam UDART Robert Kisena mwenye umri wa miaka 47 na wenzake wawili wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 25 ikiwemo wizi, kutakatisha fedha, kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 4.4 pamoja na kuongoza genge la uhalifu. Washtakiwa wao wamesomewa mashtaka yao leo na wakili wa serikali Timotheo Mari akisaidiana na Budi Yusufu mbele ya hakimu mkazi Huruma Shahidi. Mbali na Kisena, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi nambari 40 ya mwaka 2022 ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Simon Group Charles Newe mwenye umri wa miaka 48 na mfanyabiashara Kulwa Kisena mwenye umri wa miaka 34. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Julai 18 ya mwaka 2022 huku upelelezi ukiwa umekamilika. Katika kesi hiyo washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka 25 ambapo mashtaka 22 ni ya wizi, wakiwa wakurugenzi, kuongoza genge la uhalifu, kuisababishia hasara UDART na kutakatisha fedha. Inadaiwa kuwa katika shtaka la kwanza watuhumiwa wote kwa pamoja kati ya Septemba 15 ya mwaka 2017 na Januari 31 ya mwaka 2019 wakiwa sehemu tofauti ndani ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam kwa makusudi waliongoza genge la uhalifu na kujipatia shilingi bilioni 4 kutoka katika akaunti ya UDART ya benki ya NMB tawi la Benki House. Katika shtaka la pili, Mari amedai ya kwamba Septemba 29 ya mwaka 2017 washtakiwa wakiwa katika benki hiyo kama wakurugenzi na ofisa wa UDART kwa manufaa yao binafsi walihamisha shilingi milioni 287 mali ya UDART. Mari amedai kuwa katika shtaka la kuisababishia hasara UDART inadaiwa kati ya Septemba 30 ya mwaka 2017 na Januari 31 mwaka 2019 ndani ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam washtakiwa wakiwa wakurugenzi na ofisa wa UDART kwa makusudi walisababishia hasara UDART ya shilingi bilioni 4.4. Kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ni kesi hiyo kumuhusu aliyekuwa mkurugenzi wa UDART Robert Kisena pamoja na wenzake. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Ndaba.